Crazy Rocket now available on PMBet.
Kumshika mkono na kumsapoti Ladack Chasambi. Nukuu yake anasema hakuna haja ya lawama, tunapaswa kutazama mbele na wasihi watu kumlinda Chasambi. Ni kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa sana, hatakiwi kulaumiwa ila kupewa sapoti ili ajifunze zaidi. Kama Mpanzu alitengeneza nafasi ya wazi kama ile na bado Ateba na Mukwala wakashindwa kufunga, basi hatukustahili kushinda mechi, sababu ilipangwa iwe hivyo. Hiyo ni kauli ya kocha FADLU DAVIDS. Nini ambacho watu wanatakiwa wafanye kuhusiana na Chasambi sasa hivi?
Ni kumsapoti na kumpa pia nafasi, kwa sababu sidhani kama ni ndo mwisho wa yeye kuweza kucheza tena mpira wa miguu. Ni kijana mdogo ambaye pia anapaswa kuweza kuungwa mkono na kuhakikisha kwamba wanasahau, kwa sababu mechi ya jana tayari imeshaisha. Ukipita kwenye page ya Ahmed Ally kaposti msimamo, anasema kwamba tutarejea, kwa maana ya kwamba bado kuna mechi nyingi. Mpaka sasa zimeshachezwa takriban zaidi ya mechi 17. Kuna mechi zaidi ya 13 ambazo Simba wanazo ambazo wanatakiwa kuweza kuzicheza, na lengo kubwa hatakiwi kutoka kwenye traki kwa maana ya lesi ya ubingwa ambayo wako nayo. Na ukiangalia utofauti wa Young Africans pamoja na Simba ni tofauti ya alama moja, lakini kama mtashindwa kushikamana katika hichi kipindi kigumu, kuna possibility kubwa mkaanza kuendelea kupata matokeo ambayo hayatoridhisha. Kwa bahati mbaya, wiki ijayo Simba watakuwa na mechi pia ya ligi kuu, si ndio? Baada ya hapo wana mechi ya Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kama watashindwa kutulia vizuri kisaikolojia, kwa sababu ukiangalia hata baada ya goli kuweza Chasambi kuweza kujifunga, mindset za wachezaji yani kama vile tayari zilikuwa ziko down, kwa maana ya kwamba wamecheza dakika 45 za kipindi cha kwanza wametoka bila bila, wameingia dakika 45 za kipindi cha pili wamepambana, walau wameenda kwenda kulipata hilo goli. Lakini pia nahisi kilichokuwa kinauma zaidi ni zile nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza kwenye upande wa mechi ya jana. Simba wametengeneza nafasi nyingi zaidi, on target 9, wamefanikiwa kuweza kufunga goli moja tu pekee. Lakini lazima pia uende kwenda kuusifia ubora wa mlinda mlango John Noble, namna gani ambavyo alikuwa imara zaidi kwenye eneo la goalkeeping. Kwa hiyo wakati wana struggle na wakiangalia zile nafasi ambazo wanaozitengeneza, mlinda mlango ndo alikuwa ni sehemu ya kikwazo. Mmepata goli moja sasa. Baada ya hapo mnatakiwa kulilinda na pengine kuongeza magoli mengine, kwa sababu Simba kwa sasa walikuwa wanapambana na vitu viwili: kupambana kuweza kurejea kwenye upande wa msimamo, lakini kupambana pia kufunga idadi kubwa ya magoli ili kuanza kupunguza gap lao pamoja na Young Africans. Kwa hiyo wakati wana hayo mahesabu ya kuongeza magoli mengine, bahati mbaya ndio inatokea mistake, mchezaji anaenda kwenda kufanyaje? Kwenda kujifunga. Lakini mimi sitokuwa tu na doubt na Chasambi. Ni kosa ambalo pia linahusisha wachezaji wawili. Doubt ya kwanza Chasambi ni mpira ambao alikuwa na option mbili, kuupiga mbele ama kutoa wachezaji wenzake waje wafanyaje, waje wakave zile space ambazo walikuwa wameshahama, kwa sababu ukiangalia Zimbwe tayari alikuwa yuko mbele, kama fullback namba 3 yuko mbele, wewe winga ulikuwa unatafuta nini?
Unarudisha nyuma kwa nini?
Yes, huku nyuma. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba hiyo ilikuwa ni mistake ya kwanza, lakini mistake ya pili ilikuwa ni kwa upande wa Pinpin Camara kuhakikisha kwamba namna gani ambavyo anaenda kwenda kuhold ule mpira.
Anauclear.
Siamini kama yeye kunyoosha mguu ilikuwa ni kitu sahihi. Alikuwa na option pia moja, alikuwa na uwezo wa kubeni kidogo, pengine angeugusa ule mpira na kifua, ungeenda hata nje, pengine ingeenda kwenda kupigwa pigo la kona, kitu ambacho hakufanya vile. Aliamini zaidi kwenye kuunyosha mguu, anaweza akaureceive ule mpira, kitu ambacho kikaenda kupelekea ule mpira kwenda kujikata. Kwa hiyo wanapaswa kuweza kumpa nafasi kiukweli, japo tumeona mifano kwa baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kufanya mistake kwenye mechi muhimu na Simba wakawaweka pia benchi.
Okay.
Hata angedaka Juma, ingekuwa ni free kick, sio
Angedaka
Yeah.
penalty.
kwamba angedaka Kamara ingekuwa
Ni free kick na sio penalty.
Ya ndani ya box. Ina maana pale walikuwa wanaenda watu wangapi?
Wanaweka ukuta, watu wanatanda, hata angekamia ni wao wanaamua.
Watatu pale.
Ilikuwa ni free kick. Yaani kulikuwa kuna option zaidi ya kile ambacho alikifanya Musa Kamara, lakini kwa vile it was kitu cha haraka, unaweza usijaji sana, unaangalia pale tatizo lilipotokea. Lakini pia kusema kwamba ilikuwa ni Kitu kibaya alichokifanya Ladack Chasambi. Inawezekana kitu kibaya ni pace ya mpira ambayo alikuwa nayo, na ule mpira ukiangalia ni kama ilipigwa ndizi fulani, yani ulikuwa una curl kuelekea kwenye eneo la Musa Kamara ping ping, lakini walimu wana influence hizi aina za tactics kwamba okay, tukiona timu inatufanyia pressing, kwa vile sisi tuna goalkeeper ambaye tunaamini ana footwork nzuri, sio mbaya kurejea kuanzia chini na kuanza kujenga tena upya mashambulizi ili kujaribu kuwaita tena Fountain Gate, ambavyo tunakumbuka jana Fountain Gate walikuwa wakiitwa na klabu ya Simba kwenda kufanya pressing, wanakuja. Inawezekana kichwani kwake kwa sema okay, wamezuia baadhi ya nafasi, basi mimi nirudishe kwa Musa Kamara ping ping ili tuanze kurebuild tena na tutengeneze tempo. Kwa nafikiri ukiangalia watu wanalalamika tu kwa nini ilikuwa ni back pass, lakini inawezekana hiyo ni influence ambayo inapatikana kuanzia kiwanja cha mazoezi kwamba sisi tunapofanyiwa pressing tunajiamini, tuna goalkeeper ambaye anaweza ana footwork nzuri, na sio kwamba ni yeye tu aliamua kupiga pass out of the blue kuelekea kwenye eneo la ping ping. Kwa nafikiri ilitokea tu, tatizo ni kwamba mpira ulikuwa na pace kubwa na ulikuwa una curl, lakini kusema hakutakiwa kupiga ile back pass, yani hata Fadlu mwenyewe yani manake okay, alitakiwa utoe mpira nje tuwape option rahisi au kuchukua mpira na kuanza kutushambulia sisi kwa haraka, wakati kwa kuna option ya goalkeeper kuretain ule mpira na kuendeleza shambulizi. Kwa nafikiri kimbinu pia wanakuwa wanaambiwa wafanye hivyo, na sidhani kama anatakiwa kumlaumu kiasi hicho, kwa sababu it happens in football Justa, wachezaji wakubwa sana wameshawahi kujifunga kwenye crucial crucial moments. Kwa hiyo nafikiri Chasambi hapa ndo anatakiwa aonyeshe ukomavu wake wa kiakili. Na jana nilizungumza kwa jinsi ambavyo mitandao ya kijamii imechafukwa na hili swala. Mtoto anahitaji counseling yule. Anahitaji counseling, la sivyo inategemeana na akili yake. Siwezi nikaizungumzia akili yake, lakini nishai kuiona downfall ya wachezaji baada ya kushambuliwa. Ishaitokea sijui kwa Richardson, ishatokea kwa Dele Alli, ishatokea kwa Marcus Rashford, ishaitokea kwa Bukayo Saka. Na hao ni wachezaji ambao wanapata counseling na kuna muda wanahudhuria hadi therapy. Sasa kwa huyu kijana wetu ambaye hata miaka 20 bado hajatimiza, ni vipi tunamchukua na kudeal naye kwenye hii situation? Kuna watu wanamshambulia sana, wanasahau kwamba mpira wa miguu uko hivyo. Kwa hiyo nafikiri klabu ya Simba inatakiwa kumlinda mchezaji wao, na wanamlinda kivipi psychologically, wajue wanaweza kumsaidia vipi, la sivyo inawezekana talenti kubwa kama ile ikapotea.
Yeah.
Juzi tukatoka msimu juzi nafikiri kama sio msimu jana, katoka kufunga wamechuana na kombe la shirikisho, Simba anashinda 6 dhidi ya Jwaneng katika umri mdogo. Sasa leo hii anaonekana tena sio mchezaji ambaye watu walikuwa wanamtumainia. Kwa hiyo nafikiri Watanzania tuheshimu kidogo mpira wa miguu,
Saikolojia na mata.
Inamata sana eh.
ndio kila kitu Juma.
Richarlison hata jana nilikuwa nikimwangalia. Ukiachana na asili ya sehemu anaotoka, si ndio?
Brazil.
Yeah, lakini bado ana zile attitude ambazo hakuna kocha ambaye anaweza akazihandle. Yaani hakuna kocha ambaye anaweza akawa anafurahia. Angalia baada ya kupata injury kipindi cha kwanza na reaction yake, unaona kabisa kwamba hapaswi kuweza kuendelea kuweza kufanya hivi. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuweza kumlinda kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini kingine ni kwamba kuna aina ya wachezaji ambao kama pia taifa, kwa sababu kuna muda inabidi sasa tuvitoe vilabu tuangalie future. Kwa mwaka huu tuna michuano miwili, tuna CHAN lakini pia tuna AFCON, si ndio? Mmoja kati ya potential player ambao naona kwa sasa tuna Clement Mzize, tuna Chasambi kwenye upande wa kikosi cha Taifa Stars, kuna Faisal Salum. Hao ni vijana ambao mimi naamini wanapaswa zaidi kuweza kulindwa kwa sababu kuna impact ambao wanatakiwa kuweza kutuonyesha kwenye michuano mikubwa kama hii ya CHAN. Kwa hiyo kama tutamharibu kwa sasa kisaikolojia, utaenda na nani kwenye michuano ya CHAN? Kuna kijana yupi ambaye ukimtoa Chasambi ambaye anafanya kwa ubora zaidi? Sisinho jana alizungumza kitu kimoja kwamba inawezekana Simba uwepo wa Kibu Denis kwenye mechi ya jana kutokuwepo, Chasambi atafanya bora zaidi kwa sababu atatengeneza assist lakini pia atafunga. Ndio kitu ambacho kilichotokea. Inawezekana work rate ya Kibu ikawa ni bora zaidi lakini end product isiwe nzuri, lakini upande wa Chasambi anakupa hivyo vitu, atatengeneza assist lakini pia atafanyaje? Atafunga. Kwa hiyo tukimtoa kwenye reli, ina maana tunajipunguzia pia nafasi kwenye upande wa michuano ya CHAN ambayo itakuwa msimu huu.
Well, Ahmed Ally amesema rasmi ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira.
36 kipaji. 36 kipaji.
Ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehe hii leo. Matusi, kejeli na dhiaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Akasema umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia.